Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Katibu wa wachimbaji wadogo wilayani Mbogwe mkoani Geita, Ndugu Bunda Dadu Gakala, amepongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Benki Kuu ya Tanzania BOT kwa kuja na mpango wa kununua angalau 20% ya madini ya dhahabu kabla ya kusafirishwa nje ya nchi, jambo litakalopelekea nchi kuwa na hazina kubwa ya madini hayo. Akizungumza na Mohab TV Oktoba 24 mwaka huu 2024 akiwa ofisini kwake, katibu huyo ambaye pia ni mnunuzi wa madini ya dhahabu amesema kuwa mara baada ya serikali kupitia waziri wa madini kuwaita wanunuzi wote wa dhahabu na kuwapa elimu, na wao pia walitoa elimu hiyo kwa wachimbaji wengine.
Nishukuru serikali yetu baada ya kuona kwamba serikali haina akiba ya dhahabu, ikaona na yenyewe iwe kwenye mfumo wa kununua dhahabu, na sisi wafanyabiashara ilituhusisha, na baada ya kutuhusisha tumepata mwitikio. Kwa mimi kama mwakilishi wa wachimbaji pamoja na hapa sokoni kiongozi, wachimbaji tuliwaelewesha, na mpaka sasa hata ukimwambia mchimbaji anajua kwamba Benki Kuu inanunua nini, inanunua hizo dhahabu. Na mpaka sasa wafanyabiashara tunajitahidi kuwa na mwitikio huo, na tuliona kwa kweli inakuwa ni nani. Mfano mimi kama mnunuzi wa dhahabu wa leseni ya Masunga Mizingo, hii dhahabu yote inaenda refinery, maana yake inaenda BOT. Sasa hii maana yake mimi nimeifunga, lakini hii ndo nauza kawaida, ambao mnunuzi atakayeninunulia ndo atafanyeje, ndo atainunulia. Hii iko 1265, yote inaenda refinery kwa ajili ya kuwauzia BOT. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na tunashukuru kwa sababu serikali yetu imekuwa na morali hiyo na imetuletea hilo oni na tukaliitikia kwa moyo thabiti na moyo wa dhati kabisa, kwa sababu kwanza kwetu ni faida. Kwanza mtu anayepeleka BOT maana yake kwenye 1200, katika 1200 hii 20% ya mali inakatwa 4% ya nani, lakini unapopeleka BOT yote na maana yake unakatwa 4% ya nini, ya mrahaba wako. Kwa hiyo ni faida kwetu wanunuzi, lakini ni faida kwa mchimbaji.
Naye Joseph Sinda ambaye ni mnunuzi wa dhahabu katika soko la Mbogwe amesema kuwa kutokana na utaratibu mzuri uliowekwa na serikali, hali ya upatikanaji wa madini ya dhahabu imeongezeka kwa kiasi kikubwa na kuwavutia wachimbaji kutoka nchi za jirani kuja kuuza dhahabu zao katika masoko ya Tanzania.
Sisi ni wanunuzi wakuu wa dhahabu ambao ni dealers. Tunanunua dhahabu kutoka kwa wachimbaji kutoka maporini kule ambao wanaoleta dhahabu hapa tunawanunulia. Kwa kweli, kwa ujumla, kuanzishwa kwa haya masoko yamekuja sisi kutupa fursa kubwa sana. Kwanza tumeweza kutambulika sehemu mbalimbali mpaka leo hii tuko tunanunua dhahabu, na serikali kwa ujumla, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetuwezesha sana kuweza kupata dhahabu za kutosha kutoka sehemu mbalimbali za hii nchi pamoja na nje ya nchi hii. Kwa mfano, dhahabu zinatoka Kongo, Burundi, Kenya zinakuja hapa Tanzania. Kwa mfano, sasa hivi serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeanzisha shughuli ya ununuzi wa dhahabu kutoka BOT. BOT sasa hivi inanunua dhahabu kutoka kwetu katika 20%, ambayo hiyo dhahabu inawekwa kwa ajili ya reserve au inatunzwa katika BOT. Hiyo fursa imetuletea sana, tumefaidika sana. Tunanunua dhahabu tunapeleka kwenye refinery ili 20% tuiuzie serikali, alafu 80% tunapeleka tunakofahamu. Hiyo inatusaidia nini? Bado inatusaidia kwenye masuala ya mapato. Serikali tunaingizia mapato kupitia ununuzi wetu wa dhahabu na kuanzisha mfumo mzuri wa upatikanaji wa dhahabu. Kwa mfano, Amewezesha wanawake kuwapa leseni, ina maana akina mama kundi maalum. Kwa hiyo wameshapewa leseni na wao wanajishughulisha kwenye biashara ya dhahabu. Kwa mfano mimi hapa nina wateja wa kutosha wanawake wanaoleta dhahabu kila siku. Ina maana hii ni juhudi ya Mama Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo tunamshukuru sana huyo kiongozi wetu wa nchi kwa kazi anayoifanya. Anatafuta wawekezaji kutoka nchi za nje wenye vifaa vya kutosha ambao wanaokuja kuwekeza kwenye nchi yetu hii. Wanapokuja kuwekeza hapa kwetu hapa, wanafanya uchimbaji na sisi tunapata dhahabu kutoka kwao. Kwa hiyo hiyo ni faida kwetu wanunuzi.
Mohab TV Mbogwe.